E bwana, ni kutoka katika kituo cha wastaarabu maeneo ya Mbezi Beach Rainbow. Kuna kijiwe hapa cha wadau wa soka wakiongelea mambo mbalimbali haswa kuelekea mchezo ambao umeshtukiza wadau kwa namna moja au nyingine, kati ya Namungo wakicheza na Yanga FC tarehe 23 pale kwa Mkapa. Hebu tupate maoni yao moja na jengine, wao wadau wa soka au mashabiki haswa wa Yanga wameipokeaje hii mechi? Sawa, tunaanza na mdau wa kwanza. Heshima yako.
Asante mama.
Mzima?
Niko safi kabisa.
Jitambulishe kwanza.
Anderson Adriano Mlemeta aka Kangi Lugola.
Anderson Adrian. Taarifa za Yanga umezisikia?
Nimezisikia.
Wana mechi na Namungo kwa Mkapa.
Siku zote mwanajeshi, ukiwa mwanajeshi unatakiwa uwe umejipanga siku muda wote kwa ajili ya kwenda vitani. Sawa. Na vita haina maandalizi. Wakikurupusha tu kwamba natakiwa kwenda vitani, natakiwa fanyaje? Uende. Hakuna sababu yoyote ambayo unaweza kuitoa kwa sababu ulishakubali kwamba wewe ni mwanajeshi na utatumikia kitengo hicho.
Lakini kwa namna moja au nyingine hizi taarifa zimewashtua sana haswa mashabiki wa Yanga, kwa sababu wakishamaliza mchezo wa Namungo wanapumzika siku 7 wanakutana na nyinyi.
Ni sawa. Ni sawa, inabidi wakubaliane kwa sababu wale bodi ya wale waliopewa mamlaka ya kusimamia ligi ndio wamepanga ratiba iwe hivyo. Na yote kwa yote, kupumzika kwa muda mrefu kunaweza kukajenga watu wakawa na mechi za viporo nyingi, kwa sababu toka alivyocheza FA na Geita Gold ina maana alikuwa apumzike mpaka tarehe 30. Sasa katika mashindano unakuwa wachezaji unawapunguzia hata morali au hata huko mbele wenzetu wanaojua mipira ni masaa 72 inatakiwa timu ingie uwanjani. Sasa mtu unakaa toka tarehe ngapi ilicheza ile mechi ya FA? Ilikuwa tarehe ngapi sijui, nimesahau kidogo. Ukae mpaka tarehe 30. Hiyo kweli si.
Lakini sio kwamba nyinyi mashabiki wa Simba mlikuwa mnalalamika kwamba oh, Yanga wanapumzika siku 19 nzima kukutana sisi, sisi tuna mechi ya kimataifa hapa, mara tuna mechi mlikuwa na mechi na Coast, mlikuwa na mechi na Polisi, alafu nakuja mechi ya kimataifa tarehe 30 mnakutana na Yanga wenyewe. Sio kama nyinyi ndio labda mmechangia labda ikubadilisha.
Hapana, si hatujachangia. Kila mtu anatetea pale mahala pake. Si tuliongea kwa hiyo tu kweli, hata ukiangalia kiuhalisia inakuwa haiji. Kwa nini wapumzishe watu kwa muda mrefu? Siku 19 hakuna mechi yoyote. Ligi imesimamishwa, haijasimamishwa. Sasa kwa nini wakae siku 19 bila kucheza mechi yoyote? Wakati lazima ligi iendelee. Hao ambao wako duniani acha waende duniani. Wakishaenda huko kama kuna vipolo watakuja kuvimalizia, waende sambamba na wenzake. Kama sasa hivi mechi zinalingana.
Sawa, na sisi tunapumzika siku nyingi kwa sababu kwamba mechi zimekaribiana karibiana sana. Yaani hatuna ule muda wa kupumzika. Tunacheza mechi zote na hatujalalamika. Hilo labda ni stori za watu tu kwamba watu wanasema tunalalamika, kisa tulalamiki vitu kama hivyo. Sisi tunacheza mpira, haina shida yoyote.
Sio kwamba ni mbinu kwamba mfano wachezaji wa Yanga wakiumia nyinyi mtapata urahisi katika dabi?
Hakuna kitu kama hiyo hata siku moja. Hamna urahisi wowote.
Kwani nyinyi si mnaogopa na
Sisi hatuwezi kuogopa hata siku moja, bado ni wachanga sana kwetu sisi.
Kivipi? Ana pointi 10, amekupita pointi 10, anaongoza ligi.
Sawa, ni kawaida. Hiyo ni kawaida sana. Hata msimu uliopita ilikuwa wamezidi, lakini hata mwaka huu kwamba wamezidi nao, tuangalie mwishoni inakuwaje.
Kwa hiyo kwa upande wako bado una ndoto za ubingwa wa ligi kuu?
Ubingwa nao.
Kivipi?
Ubingwa nao, bado nafasi zipo, bado mechi zipo. Kwa hiyo mpira ni muda wote na saa yote tu, mtu unaweza kukuta wa kwanza akawa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza, kwa sababu wao wanakuwa na pointi nyingi, lakini wanaweza wakacheza vibaya katika mechi zao ambazo zimebakia na wakajikuta wameharibu, na sisi tukawa tumeshapita katika zile nafasi.
Kwa hiyo wewe kabla ya kukutana na mtani unamwombea mtani afanye vibaya?
Hapana, siwezi kumwombea afanye vibaya. Yeye atajitahidi, maana mpira huwezi kumwambia mwenzako vibaya. Mpira mkishakutana uwanjani, kila mmoja kipange kikosi chake vizuri, basi karata zikishachezwa vizuri ataonekana nani kashindwa, nani kashinda.
Mtani alitoka Suru na Namungo kule Lindi, anakuja Benjamin Mkapa. Wewe unamwombea kitu gani?
Mimi namwombea kama nikiwa ni mshabiki, namwombea tu aweze kufanikiwa katika huo mchezo unaochezwa, basi ili iweze kwenda sawa, sio mbaya.
Lakini akifanikiwa wewe anazidi kukuacha mbali.
Sawa.
Hata kama ndio itakuwa ni moja ya mchezo, kwa sababu mchezo siku zote hata kama unapotaka kupambana na mtu usitegemee kwamba eti ngoja nipambane nimshinde huyu mtu. Unaposhindana na mtu lazima uangalie kabisa kwamba mimi hapa ninaposhindana na huyu inawezekana akanitoa au haidha nikabakia. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mungu tu kwamba tuangalie hatimaye itakapokuwa mwishoni, basi tutajua kabisa kwamba sisi tumeshindwa, wao wameshinda. Basi.
Nimezipokea vizuri, lakini Namungo anakufa safari hatumwachi. Kule kwao tulimwacha, lakini safari hii hatuwezi kumwacha, lazima afe.
Lakini kumbuka wewe una Fiston Mayele na Namungo analia Lanti Lusajo.
Fiston Mayele ni mchezaji sio wa kawaida. Yule jamaa ni hatari na safari hii lazima atawaua. Na mwenyewe ameahidi, amesema katika mechi ambazo amebaki kuwafunga ni Simba na Namungo. Kwa hiyo lazima atahakikisha, lazima apate goli.
Sawa. Namungo anaonekana ni timu sumbufu sana kwa upande wako. Hata ukiangalia mechi ya Lindi pia ilikuwa hivyo hivyo. Je, unahisi kama ikitokea wachezaji wako labda wakiumia haitakuathiri vyovyote kwa sababu una dabi?
Hapana, haiwezi kuniathiri, na najua Namungo safari ya kwanza tumemkosa kwa sababu ya mazingira ya wachezaji walikuwa bado hawajaelewana, lakini sasa hizi timu sasa iko vizuri, wachezaji wana nguvu zote, wana hamu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na imani watajituma ili mradi ionekane ubingwa wanachukua.
Ikitokea mmepoteza hii mechi itaweka katika dira ambayo mchezo wenu wa dabi.
Yaani kupoteza hii swala ambalo haliwezekani. Kama ametushindwa Azam, walikuwa wanamtegemea Azam aje kutufunga, lakini Azam naye amekaa mara mbili. Kwa hiyo Namungo ajiandae kunyolewa.
Una uhakika?
Na uhakika na ninachokiongea, kwa sababu timu yangu naiamini na wachezaji wangu na wakubali.
Sawa. Ukitoka na Namungo unapumzika wiki, unaenda kukutana na Mtani tarehe 30 pale pale kwa Mkapa.
Yaani mtani ajiandae kukaa. Mtani kiukweli ajiandae kukaa kwa sababu saizi tuna hasira, hatutaki kumwacha yoyote.
Mtani lakini yupo kimataifa zaidi.
Kimataifa tunasema safari yao ya mwisho ndio hii inaishia kwa Orlando Pirates.
Unasema?
Safari yao ya mwisho ndio hii inaishia kwa Orlando Pirates.
Wakati wao wamesema wanampiga mtu 4G.
Hapana, hawawezi. Hiyo Orlando Pirates wana historia kushinda ugenini sana kuliko nyumbani. Kwa hiyo hata hapa wakae na matumaini ya kufungwa.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Walikuja Galaxy wakatoka, wakisema kwa Mkapa toke mtu, walikuja Galaxy wakatoka hapa. UD Songo walikuja hapa wakashinda.
Kwa hiyo ukishamalizana na hesabu ya Namungo unaenda kukutana na Mtani.
Naenda kumnyoa Simba. Simba ajiandae kunyolewa.
Unaenda?
Naenda kumnyoa Simba ajiandae kunyolewa.
Mechi ya Namungo haikuumizi chochote.
Hainiumizi chochote, ila anamsubiria mtani. Nataka nimgaragaze.
Sawa, hiki kilikuwa ni kijiwe cha wastaarabu kutoka hapa maeneo ya Rainbow Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, wakitoa maoni yao kuelekea mchezo wa Namungo watakaocheza na Yanga pale Benjamin Mkapa saa 1 kamili za usiku, kwa sababu taarifa hizi zilishtua kidogo mashabiki wa Yanga na wadau wa soka. Hii mechi imekuwa kama mshtuko kwao kwa sababu wao walibidi wacheze na Simba tarehe 30, lakini watacheza kwanza na Namungo tarehe 23, alafu watajiandaa siku 7 baadaye waje kucheza na Simba. Lakini wao mashabiki wa Yanga wamesema hii haiwasumbui chochote kutokana na ubora na ukubwa wa kikosi chao. Kwa hiyo wanaamini watafanya vizuri katika mchezo utakaochezwa Jumamosi. Asante kwa mtazamaji kuendelea kutuangalia JR Mtita TV. Mimi ni Furaha Chabruma na nyuma ya kamera alikuwa ni Tony Mark. Usisahau kusubscribe YouTube JR Mtita TV kupata taarifa mbalimbali. Shukran na asante.